Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii, kama bado hujasubscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwekea video mpya. Nimepata maswali mengi kuhusu kuongeza maziwa na leo nakuletea video ambayo itakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kuongeza maziwa. So njia nazokuletea hapa ni njia mbalimbali ambazo zipo unazozifahamu na zipo ambazo hauzifahamu. Zipo ambazo una uwezo wa kuzifanya na zipo ambazo inawezekana hauna uwezo wa kuzifanya. So utachagua njia ambayo utaweza kuitumia na njia zote zinafanya kazi sawa. Okay? Njia ambayo nataka nikuletee ambayo ni njia ya kwanza ni mbegu ambazo mbegu hizi zinaitwa fenugreek seeds, mbegu za fenugreek. Kiswahili chake sikifahamu, lakini ni mbegu ambazo zinatumika kustimulate homoni ambazo zinasaidia katika ukuaji wa maziwa. Saga saga, alafu baada ya kuzisaga chukua robo ya kijiko cha sukari ambacho kitakuwa na maji, then changanya, alafu anza kufanya massage. Fanya massage kama nusu saa, then iache kwa saa, then utaenda kuosha. Ya pili ni onion juice au juisi ya vitunguu. Chukua asali kijiko kimoja cha chai, chukua unga wa manjano au turmeric na chukua juisi ya vitunguu kisha changanya. Baada ya kuchanganya, fanya massage kwenye maziwa vile vile kama ulivyokuwa unafanya kwenye mbegu ambazo zimetoka hapa sasa hivi nimekuelezea. Na hizi pia hii ni njia rahisi nafikiri na unaweza kuitumia. Njia nyingine ni olive oil. Haya ni mafuta mazuri sana kwa kukuzia sehemu yoyote ile ya mwili. Utumiaji wa mara kwa mara wa olive oil kwa kufanyia massage itakusaidia kuondokana na kansa, pia itakusaidia katika ukuaji wa matiti. Lakini kitu kingine ni lavender oil pamoja na tea tree oil. Nafikiri hii ni njia ngumu kidogo kwa watu ambao wapo ukanda huu wa Afrika, kwa sababu hivi ni vitu vigumu kupatikana, lakini ni njia nzuri ambayo unaweza kuitumia kustimulate hormone ambazo zinasaidia katika ukuaji wa maziwa. So baada ya kufanya massage kwa kutumia tea tree oil, unaweza ukaosha kwa kutumia maji ya moto. Lakini njia nyingine ni massage. Massage katika upande wa maziwa unaweza kutumia mafuta mbalimbali, kwa mfano olive oil au Vaseline. Na hii ni njia ambayo unaweza kuitumia mara kwa mara na ni njia ambayo inaweza kukusaidia kustimulate zile homoni ambazo zinaweza kukusaidia kukuza maziwa na usionekane maziwa yako ni madogo. So njia nyingine ni kutumia brazia ambazo ni sahihi kwenye maumbile yako. Yaani unaweza kukuta mtu anatumia brazia ambazo zimebana sana. Kitu hiki kinaweza kusababisha kusinyaa au kutokufanya vizuri kwa homoni za maziwa. So jaribu kuchagua brazia nzuri ambazo zinaweza zikafanya urahisi katika ukuaji wa maziwa yako. Asante kwa kutizama video hii. Kama una swali uliza hapo chini, nitakujibu. Asante sana.